Zangu waandishi wa habari, naitwa Zakaria Thomas Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria. Kanda yetu inajumuisha mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Leo tuko na kikao ambacho kinaitwa kamati ya utendaji ya kanda. Kikao hiki ndio chombo kikubwa kabisa kwa kanda ya Victoria ambacho kinafanya maamuzi ya kikanda, na wajumbe tayari wameshafika, lakini pamoja na mambo mengine tutajadili mambo mengi ya hali ya kanda yetu, mwelekeo wa kanda yetu kwa ujumla. Na kwa sasa viongozi wameshafika na mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Wenje ndio atakiongoza kikao, tayari ameshafika. Kwa hivyo baada ya kikao chetu ambacho kitaisha na jana jioni jioni hivi, tutatoa mrejesho wa baadhi ya mambo ambayo kamati ya utendaji itayafikia. Kwa hivyo kwa hatua ya sasa itoshe tu kujulisha umma kwamba kikao kipo na hivi punde kitaanza, na mambo mengi tunakwenda kujadili yanayohusiana mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, na kanda yetu ina majimbo 25, ina kata 505. Kwa hivyo tuna kikao kirefu kidogo ambacho kinahusu masuala yote ya kanda ya Victoria.
Moja ya vitu ambavyo viko katika kikao hicho, ajenda za msingi ni zipi?
Kwa sasa nisingependa kusema ajenda za kikao kwa sababu hatua ya kikao kikao kina protokoli zake. Kwa hiyo mpaka kamati tendaji yenyewe itakapolizia mambo ya kusema ndio tutayasema. Kwa sasa ibaki tu kusema kwamba kikao kipo na kinafanyika, kinajumuisha mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Wajumbe wameshafika, tutakifanya kuanzia sasa hivi, na baada ya hapo waandishi wa habari tutawaita kuwajulisha maazimio kama kuna maazimio ambayo tunadhani ni ya muhimu kuyafikisha kwa wananchi.
Kikao kinatanguliwa na kikao kipi ili
Kikao cha kamati tendaji ya kanda kinatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya kanda. Sekretarieti ya kanda kazi yake huwa ni kuandaa ajenda kulingana na mazingira ya hali ambayo ipo na maelekezo kama yapo ya kutoka ngazi ya taifa yanatengenezwa ajenda sasa namna ya kutekeleza. Mshaandaa sekretarieti ya ajenda, mnaleta sasa kwenye kamati ya utendaji ya kanda. Kamati tendaji ya ukanda ndio chombo kikubwa kabisa kwenye kanda ambacho kinafanya maamuzi ya kanda. Nadhani tutapata matarajio baada ya kumaliza kikao. Tukishamaliza kikao tutawajulisha nini ambacho tunakwenda kufanya sasa baada ya kikao.